Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Kwa majina yangu naitwa Samora Keffa, Kefa kama Kefa. Na kushukuru wewe mtazamaji ambaye umekuwa ukinifuatilia kwenye Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Mungu akubariki sana. Endelea kulike, share, comment pamoja na kusubscribe channel yangu ya Samora Keffa TV. Mungu akubariki. Niko hapa nikusomee kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Kama kawaida, kama unavyofahamu kwamba ni mtu ambaye huwa anasoma sura za Biblia kwa kichwa. Kitabu cha Yakobo hiki hapa, sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu? Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu wapinga wajikuzao, bali wapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana, naye atawakuza. Ndugu, msisingiziane. Amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria. Lakini ukihukumu sheria, hui mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. U nani wewe mhukumie mtu mwingine? Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui itakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo tu, kisha hutoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi kwake, huyo ni dhambi. Mungu akubariki sana. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 kinafikia hapa. Na Mungu akubariki. Karibu sana. Ziko sura zaidi ya 30 na kitu. Naomba uendelee kushare, kusubscribe na kucomment, na Mungu akubariki sana.